Jambo mtazamaji wa UoI TV, hii ni taarifa ya habari iliyosheheni habari mbalimbali zikiwemo habari za UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo itakayoletwa kwako nami Lucia Jafari. Tuliokuandalia siku hii ya leo ni pamoja na migogoro ya mirathi bado ni kizungumkuti. Raia nchini Msumbiji wameungana na jeshi la polisi kupingana na vitendo vya ukatili. Na katika michezo na burudani, mashabiki wa Yanga chuo kikuu cha Iringa wamechakaza vikali watani wao wa Simba kwa goli 3-2. Na sasa mtazamaji, tuangazie kwa kina yale yaliyojiri siku hii ya leo, na moja kwa moja tuanze na habari za UoI Inside. Karibu. Kutokana na wimbi kubwa la migogoro ya mirathi nchini, Watanzania wametakiwa kupanga maisha yao ya sasa na ya baadaye kwa kumwandaa mtu atakayesimamia mali zao endapo atatoweka duniani ili kupunguza migogoro kwenye jamii. Undani wa taarifa hii tuungane naye Debora Kitundu.
Hayo yamesemwa na mhadhiri kutoka kitivo cha sheria Chuo Kikuu cha Iringa, Wakili Renatus Mgongo, wakati alipotembelewa na UoI TV habari ofisini kwake.
Kama msimamizi wa mirathi aliyeteuliwa miongoni mwa wanafamilia hajui jukumu lake la msingi, tayari hicho ni mwanzo wa matatizo. Mara nyingi wasimamizi wa mirathi hufikiri wao ndio wamepewa umiliki wa moja kwa moja wa mali, kumbe wao wana majukumu sahihi kwa mujibu wa sheria, kwamba anatakiwa afanye nini ndani ya muda fulani, na akimaliza kugawa anatakiwa pia atoe mrejesho mahakamani.
Pia Mgongo amewataka wasimamizi wa mirathi kwa ngazi ya familia kukusanya mali za marehemu na kutambua nani apewe ili jamii iishi kwa amani na kuleta maendeleo miongoni mwao.
Kwa kuwa kama msimamizi wa mirathi unatakiwa kitu cha kwanza ni kuweza kuzikusanya mali za marehemu, lakini pia kuzitambua, unazikusanya, na kama kutakuwa na madeni unayatambua, na wadeni unawatambua.
Hawa ni baadhi ya wazazi kutoka mkoani Iringa ambao hawakulifumbia macho jambo hili, hivyo wameeleza chanzo cha migogoro hiyo katika ukoo na kuiomba serikali kuingilia kati jambo hili.
Inafikia hatua mpaka mtu mnakuja mnauana kwa sababu ya pesa ya mirathi. Hivyo mimi nilikuwa nataka niwashauri jamii yote, usitegemee pesa za mirathi, tutafute pesa zetu wenyewe, na sisi tukija kuzaa watoto tuwaachie.
Bahati mbaya akaondoka baba, mama ndo anayepata shida zaidi kutokana na ndugu ambao wanakuwepo mazingira yale. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri kitu kimoja, migogoro inapokuwa imefika labda mahakamani, wajaribu kumwangalia mjane anayebaki pale, kwa sababu yeye ndo mlisi na ndo mwenye familia, ndo anayebaki na familia kwa muda mrefu.
Vile vile UoI TV ilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya vijana mkoani humo na kueleza madhara ya migogoro ya mirathi katika ngazi ya familia na jamii.
Kama ile nilivyozungumzia chuki, kuna ile kutengana kwa familia. Unakuta sasa ndugu hawapatani. Kwa sababu gani hawapatani? Ni kutokana na vile vitu ambavyo wanavimiliki, umeona? Alafu kiacha hivyo pia kuna inaleta hali ya uzembe. Mtoto anakuwa anategemea kwamba bwana mimi kwa dingi na gari nisipambane. Sasa hawezi akatafuta cha kwake.
Migogoro ya mirathi imekuwa kero kubwa sana na inaleta kutokuwa na maendeleo kwenye jamii zetu. Nikiripoti kutoka mkoani Iringa, ni mimi Debora Kitundu wa UoI TV.
Shukrani sana Debora Kitundu kwa taarifa hiyo. Wanandoa wametakiwa kutambua thamani ya watoto katika taifa, hivyo wametakiwa kutatua migogoro yao kwa viongozi wa dini au wanasaikolojia ili amani iwepo katika familia na watoto wafikie malengo yao. Taarifa zaidi tuungane naye James Kilagalila.
Hayo yamesemwa na mmoja wa wanasaikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, Jemana Chua, kutokana na wimbi kubwa la migogoro ya ndoa inavyowaathiri watoto. Mwanasaikolojia huyo ameitaka jamii kutambua haki za watoto na vilevile watoto kutoshirikishwa katika mafarakano ya wazazi ili kukuza taifa lenye mtazamo chanya katika maendeleo.
Migogoro katika familia huwa inamuogopesha mtoto na kumfanya mtoto aweze kupoteza kuamini kwa wazazi au kuamini kwamba hawa watu ndio wanaompenda na ndio wanaomjengea stability Kwenye maisha. Kwa hiyo cha kwanza kitamfanya kumwathiri kitabia yake, jinsi anavyo perceive familia au jinsi anavyochukulia kuhusiana na ndoa na wazazi kwa ujumla. Na hata ikitokea siku moja huyu mtoto kuja kuingia kwenye ndoa inakuwa changamoto kwake, kwa sababu anafikiria kama wazazi wangu walioana au ile familia yetu ilikuwa vile, je, ni nini ambacho kitanifanya ya kwangu iwe tofauti na hii?
Licha ya janga hili kuendelea kukithiri katika ndoa, baadhi ya wazazi wametoa madhara ya mafarakano hayo na kuomba Watanzania kudumisha upendo katika ndoa zao.
Yaani wazazi kwa kifupi, kwamba akishakuwa kwenye migogoro lazima mitihani itokee kwa watoto wadogo, kama vile kutembea tu pasipokuwa na uangalizi kama chokoraa au la, mtoto anaweza kurudi nyumbani mzazi hayupo, nayo changamoto pia.
Inaathiri kwa sehemu kubwa, kwa sababu kama baba na mama hawana mawasiliano sawa, hata namna ya uhudumiaji watoto wao kielimu, kimahitaji mbalimbali haiwezi kuwa sawa. Mimi ninawashauri wazazi wasiwe na marumbano mbele ya watoto, hata kama kuna jambo, manake kama wazazi wawe na eneo faragha la kuzungumza ili kuweza kumaliza suluhisho la tatizo lao.
Wakizungumza na UoI TV, vijana na watoto wamesikitishwa na wazazi kukwaruzana mbele yao na kueleza changamoto zinazowakumba juu ya migogoro ya wazazi.
Inatupelekea mambo mengi sana. Kwa mfano, tukiwa darasani wanafunzi, unakuwa unawaza nyumbani, mzazi akipiga bako, akili unakuwa unapoteza mwelekeo katika masomo, au unawaza hata bora ubaki shule kuliko kurudi nyumbani kwa sababu ya hiyo migogoro mbalimbali.
Malezi bora ya mtoto huchagizwa na wazazi kuwa na ushirikiano na kuacha migogoro. Hata vitabu vitakatifu vinasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni James Kilagila wa UoI TV.
Taarifa yake James Kilagalila hiyo ndio inatuhitimishia habari za ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazosomwa kwako naye Benjamin Mwatonoka.
Ni majuma kadhaa yamesalia kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa kufunga chuo na kuondoka, huku wafanyabiashara wa mtaa wa Semtema wamepaza sauti zao juu ya uhalisia wa biashara katika soko hilo. Hayo yamejiri baada ya kutembelewa na UoI TV katika soko hilo, ambapo wakazi hao wameweka wazi kuwa kuna shida ya kibiashara pale ambapo wanafunzi wanaondoka, hasa kwa likizo ndefu, huku ikiwa lazima wafanyabiashara hao kufunga biashara zao sanjari na kupunguza mitaji ya biashara zao ili kuepuka hasara.
Changamoto huwa inakuwepo kwa sababu asilimia kubwa ya biashara zetu zinategemea wanachuo kwa hapa Iringa. Kwa hiyo hata kama tunaathirika kwa sehemu kubwa kwamba unafika sehemu inabidi upunguze mtaji.
Kwa bidhaa ambazo huwa zinakuwepo kwenye maduka ambayo yanakuwa yamefungwa, ina maana hapa eneo hili hapa bidhaa zinakuwa zinafanana kwa kiasi kikubwa. Bidhaa unayoikuta hapa unaweza kuikuta na sehemu nyingine. Kwa hiyo ina maana mtu ambapo anakuwa anafunga duka la kwanza, duka la pili inakuwepo. Kwa hiyo ina maana hata kunakuwa hakuna ugumu sana wa upatikanaji wa bidhaa. Bidhaa zinakuwa zinapatikana. Shida inakuja kwa wale walaji wa mwisho ambao ni wateja, wanakuwa wanapungua kwa kiasi fulani.
Sanjari na kero hizo walizozungumza wafanyabiashara wa mtaa huo, UoI TV iliendelea kwa kufanya mazungumzo na wakazi wa mtaa huo kujua ni changamoto gani wanapitia hususan wakati wa likizo ambapo biashara hufungwa na wao hupata wapi mahitaji yao ya msingi kama vile vyakula na mavazi.
Kikubwa ni kwamba biashara nyingi za Semtema au Tumaini huwa zinategemea uwepo wa wanafunzi. Kwa hiyo kitu ambacho kinatuasili kikubwa ni kwamba huduma tunakuwa tunazipata kwa shida sana. Kwa hiyo vitu vinakuwa adimu, sababu wafanyabiashara wengi huwa wanategemea uwepo wa wanafunzi ili kufanya biashara zao.
Ni kweli Wanafunzi wakiwa wanaondoka, biashara huwaga zinafungwa kwa sababu wenyewe ndio source kubwa ya biashara kuendelea.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia wafanyabiashara wakizungumza shida mbalimbali ambazo zinawakabili ikiwemo swala la wanafunzi kuondoka katika maeneo haya. Swala hili linaonekana kuwa ni gumzo, kwani biashara hushuka sana. Wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa ndio wateja wakubwa kabisa kutoka soko hili la Semtema, ambapo inapelekea wao kuwa na kipato hafifu katika kipindi cha likizo. Nikiripoti kutoka katikati ya soko la Semtema, jina langu ni Benjamin Mwatonoka wa UoI TV.
Asante Benjamin Mwatonoka kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, tambua kwa UoI TV tunaendelea kulonga kidigitali na wewe, na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa naye Ibrahim Abdallah.
Wanawake katika kijiji cha Msumbiji wamekuwa wakijiunga na vikundi vya polisi jamii ili kujikinga na ukatili wa majumbani unaowakabili mara kwa mara. Kikosi hiki cha wanawake kilizinduliwa na umoja wa Lemusika, ambapo wanajaribu kubadilisha mawazo ya wanawake wengi ambao kalia kimya unyanyasaji katika eneo la mashambani.
Antes mesmo de começarmos a trabalhar com a música aqui, as mulheres.
Kabla ya kuanza kufanya kazi na Lemusika, wanawake hawakuona ukatili kuwa ni dhuluma. Waliona vurugu ndani ya ndoa kama sehemu ya utamaduni kwamba mtu anapoolewa. Lemusika inahamasisha wanawake katika kijiji vya mbali kama hiki. Msumbiji, nusu ya wanawake huozeshwa kabla ya kufikia miaka 18. Mmoja kati ya watano huwa mwathirika wa ukatili manyumbani kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa.
Na sasa tuelekee kule barani Asia. Nchini India kunapatikana jiko kubwa kabisa duniani lililo na wapishi takriban 350 wanaotoa chakula bila malipo kwa watu zaidi ya 100,000 kila siku. Jiko hili nchini India lina uwezo wa kulisha watu 100,000 kwa siku bila ya malipo. Muda mwingine watu wanaonufaika inafikia hadi 200,000. Tani 16.5 za chakula hupikwa hapa kila siku. Jiko hili huwa wazi saa 24 kwa siku. Watu walio na uhitaji wamekuwa wakipata mlo wao hapa bila malipo. Jiko hili kubwa linalopatikana nchini India kwa kawaida huwa na watu wa kujitolea na lina wapishi takriban 350. Kazi nyingi hapa hufanywa kwa mikono. Tanuri moja iliyotengenezwa kwa hodari wa hali ya juu huweza kuoka mikate takriban mikate 18,000 kwa saa moja. Jiko hili liko karibu na hekalu la dhahabu, moja ya maeneo takatifu kwa waumini wa Kihindu nchini India, lakini linashughulikia watu wa imani tofauti.
Naam, ni habari za kimataifa hizo zilizosomwa kwako naye Ibrahim Abdallah. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI TV. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazosomwa kwako naye Goodluck Msigwa.
Mashabiki wa Yanga Chuo Kikuu cha Iringa wamewachakaza watani wao wa jadi Simba goli 3-2 kwenye mchezo wa bonanza la kuaga serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa. Mchezo huu ulipigwa katika dimba la Kigonzile Jumamosi hii. Mchezo ulianza kwa kasi huku kila timu ikimsoma mwenzake, na baadaye Makame Makame alianza kuipa Simba goli la kwanza na Kevin Venance kuisawazishia upande wa mashabiki wa Yanga. Na baadaye tena Yanga wakaongeza goli la pili kupitia Islam Hamza. Mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, mashabiki wa Yanga walikuwa wakiongoza magoli 2-1. Baada ya kipindi cha pili kuanza, haikuchukua muda tena Makame Makame akaisawazishia tena Simba goli safi. Ndipo mashabiki wa Yanga walipocharuka na kulisakama lango la wapinzani wao Simba ndani ya dakika za mwisho.
Wakapata goli la ushindi kupitia Zakaria Mkumbo. UoI TV imefanikiwa kuzungumza na nahodha wa mashabiki wa Simba ambaye alitoa hisia zake kuhusu mchezo huu.
Sababu kubwa iliyopelekea sisi kupoteza hii game ni kwamba kipindi cha pili tumeingia, lakini namba za katikati ni kama zilipwaya, waliacha kukaba kuweka pelekea sasa sisi wale wapinzani wetu kupata chance na kuweza kuscore goli. Cha kwanza kabisa wasikate tamaa, huu ni mchezo na game ya leo itakiwa mshindi apatikane kwa vyovyote vile, na ameshapatikana. Kwa msimu unaokuja, ishara Mwenyezi Mungu akitujalia uzima, tutaperform na tutaweza kuchukua.
Aidha, juhudi za kumpata kocha wa Simba ziligonga mwamba. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, tulifanikiwa kuzungumza na kocha wa mashabiki wa Yanga ambaye alishukuru kwa kupata ushindi huu na kujivunia kuwa shabiki wa Yanga.
Asili ya ushindi wa leo ni kujituma. Niwasisitiza wachezaji wangu wajitume uwanjani. Toka nje ya uwanja tulikuwa tuna hamasa kushinda mechi, ndio maana tumepata matokeo ambayo tumeyapata. Kipindi cha kwanza tulikuwa hatuna midfielder ambaye anaweza kuchezesha ndani katikati. Tulikuwa tunatumia tu viungo wakabaji wawili, na wengi tulikuwa tumepanga kwa asilimia kubwa wachezaji waende kuwa wanashambulia zaidi. Lakini kipindi cha pili tukabadilisha mfumo, tukaingiza kiungo wachezaji, ndio maana muona timu imebadilika na pia tumeweza kupata matokeo.
Kwa heri serikali ya wanafunzi 2021 2022 ikiongozwa na Mheshimiwa Elias William.
Shukrani mwanamichezo wetu Goodluck Msigwa kwa kutupatia habari hizo za michezo na burudani. Na kabla ya kuhitimisha UoI habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Neema Milton.
Lugha ya Kiswahili haitumiki tu kuleta habari na mawasiliano, bali pia lugha ya Kiswahili husaidia kuleta hisia tofauti tofauti kwa watu husika. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa UoI TV katika kipengele hiki cha msamiati wa leo. Siku ya leo nimekuandalia msamiati zizima. Kulingana na Baraza la Kiswahili BAKITA, zizima ni patwa na mshangao mkubwa au patwa na bumbuazi. Sasa tuungane na mwanafunzi kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa ambaye atatunga sentensi kutokana na msamiati zizima.
Naitwa Dorothy Milonge, ni mwanachuo wa Chuo Kikuu cha Iringa na mwanafunzi wa katika kitivo cha sheria. Msamiati wetu wa leo ni neno zizima. Sentensi nitakayotunga inasema kwamba Joyce alipatwa na zizima aliposikia kifo cha wazazi wake.
Noel alizizima aliposikia matokeo yake ya kidato cha sita. Hivyo ndivyo ninavyotamatisha kipengele hiki cha msamiati wa leo. Endelea kuwa nasi kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kwa ajili ya kujifunza zaidi lugha ya Kiswahili. Ni mimi Neema Milton wa UoI TV.
Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati zizima. Mtazamaji wa UoI TV, huu ndio mwisho wa habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 kamili jioni. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook na Twitter @UoI Television. Nikukumbushe wewe mwanafunzi ambaye unahitaji kujiunga na chuo kikuu, karibu Chuo Kikuu cha Iringa. Nikukumbushe tu fanya kutembelea tovuti ya chuo ya www.uoi.ac.tz, na hapo utapata miongozo mbali mbali. Ulikuwa nami Lucia Jafari, kwaheri.